Mwanamke kwa jina Aisha Bahati anaweza kutajwa kuwa mrembo mrembeshaji asiyeona urembo wake. Ni kipofu tangu alipokuwa na umri wa miaka 8. Upofu wake ulitokana na madhara ya kutibiwa homa ya malaria kwa dawa zilizopitwa na muda. Hii ilimlazimu kusitisha masomo yake katika darasa la 3, huku mamake akiamua kumnunulia mwanasesere aliyempumbaza kwa kumsuka nywele. Hicho ndicho chanzo cha yeye kujenga kipaji cha ususi na kisha kuongezea maarifa ya kuwapodoa wateja wake.
Bw'oba okola ng'ate n'abantu abalaba bakola, naawe otalaba okola, ng'oli wamu nabo okola kubalaba bokka, kwegamba kikuleetera muli okufeelinga nti oli kimu nabo, n'okubeerako n'akasente ng'era omukyala, ng'era omuntu yenna we yandibadde yeetaagisibwa okumala ebyetaago bye.
Aisha Bahati alikuwa mshindi wa kwanza wa mashindano ya Malkia wa Urembo wa Utalii Uganda mwaka 2015. Hii ilimpa jukwaa kukutana na watu wengine walio na ulemavu, akawatia moyo na matumaini kwamba hali yao haimaanishi kwamba hawajiwezi. Dadake na wateja wake wanamsifu sana kwa moyo wake wa kujiamini pamoja na kuwa makini katika kazi yake ya ususi na kurembesha wateja wake, kama ambaye anajua kiwango wanachopendelea cha urembo kwa mitindo ya kisasa.
Twatandika kukolera wamu, tewali buzibu bwe nsobola kugamba nti buno oba buno, kubanga ebiseera ebimu nze mbeera neetambulira, neera tolisanga complain nti oba kasitoma yadduse, okuggyako okusanga kasitoma nga beeyongera.
Kati buli lwankwata mu nviiri nze ndaba ng'omuntu omulungi akola ki? Alaba. Kati nze tansibangako nviiri ne ntanyuma era ndowooza ondaba. Ndabise bubi?
Habari njema ni kuwa angalau Aisha ana matumaini ya kuona tena iwapo atapata fedha zinazohitajika kumfanyia upasuaji. Hii ni kwa mujibu wa madaktari waliompima hivi karibuni, wakagundua kuwa upofu wake waweza kutibiwa kabla ya neva husika kudhoofika.
Buli lwe nagendanga mu ddwaliro badokita baakakasanga nti amaaso gange malamu, wabula beetaaga ssente 25 million baga-operating gaddemu okulaba bulungi.
Bila shaka Aisha ni kielelezo mwafaka kuwa ulemavu sio kutojiweza, ila jamii inatakiwa kuwahimiza na kuwapa fursa watu walio katika hali hizo ili wachangie katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Oba manti.
Awageni.